Kipindi hewani ni Amka na Imba Nasi. Ehe, Amka na Imba Nasi, na sasa nakusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Ijumaa ya leo. Nikilianza na gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo hili linasema Gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema Yanga Simba Agasti 12. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2026-2027 tarajiwa kuanza Agasti 14 mwaka huu. Kabla ya ufunguzi wa ligi itatanguliwa na mchezo wa Ngao ya Jamii utakaowakutanisha Yanga na Simba Agasti 12 kwa muda na mahali utakaotajwa baadaye. Mchezo huu wa Ngao ya Jamii utaikutanisha miamba hiyo ya soka nchini, Yanga mabingwa wa ligi kuu na Simba washindi wa kombe la shirikisho la CRDB. Msimu wa mwaka 2025-2026 Yanga ilitoa Ngao ya Jamii kwa kuifunga Simba bao 1-0. Akizungumza jijini Dar es Salaam jana, kaimu ofisa habari wa TPLB Yahaya Abushehe alisema maandalizi ya msimu mpya yanaendelea vizuri na wanatarajia ratiba itafuatwa ili ligi iishe kwa wakati. Kwa upande wake, rais wa TFF Wallace Karia alisema ligi hiyo inatarajiwa kutamatika Mei 16 mwakani. Itaanza mapema ili kutoa nafasi kwa maandalizi ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2027 yatakayofanyika kwa pamoja Tanzania, Kenya na Uganda kuanzia Juni 19 hadi Julai 18, 2027. Tunataka kuhakikisha kalenda ya mashindano inaendana na maandalizi ya timu za taifa pamoja na shughuli zote zinazohusiana na AFCON 2027. Hivyo msimu umeandaliwa kwa kuzingatia ratiba hiyo, alisema Karia. Aliongeza kuwa ratiba ya ligi kuu itatolewa kabla ya Agasti 20 mwaka huu. Wakati huo huo, dirisha kubwa la usajili kwa klabu za ligi kuu, ligi ya Championship, First League, ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 na ligi kuu ya wanawake lilifunguliwa rasmi Julai 6 na litafunguliwa Agasti 15 mwaka huu saa 5 na dakika 59 usiku. Teknolojia kurekebisha kasoro za waamuzi ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili hapa. Collina atetea VAR baada ya malalamiko ya Misri. Biba kutumbuiza katika fainali ni habari inayoendelea ukurasa wa 22. Nsajigwa apania kuibakisha Prisons Ligi ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na aligeukia gazeti la Taifa Tanzania. Aha. Ehe, haya, Juma Semindu anasema kila laheri Yanga kwenye usajili bora. Asante sana Juma, wenye timu zao sasa. Gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo hili linasema miaka 30 Bongo Flava, Mlimani City leo hapatoshi. Nyota ndogo wa wimbo wa watu na viatu na ni bebe kutoka Kenya yupo. Yanga Simba kufungua msimu wa ligi kuu mwaka 2026 2027 ni kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Okay, serikali yaunga mkono tuzo za wasanii wa Injili za EAGMA. Serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limesema linaunga mkono kikamilifu maandalizi ya tuzo za wasanii wa muziki wa Injili Afrika Mashariki msimu wa pili kutokana na kuchangia kukuza vipaji na kutangaza Tanzania kimataifa. Mwakilishi wa BASATA Kelvin Sotel alisema hayo jijini Dar es Salaam jana wakati wa uzinduzi wa tuzo hizo, akibainisha kuwa serikali inatambua mchango mkubwa wa muziki wa Injili katika kuleta maadili na umoja. Tuzo hizi zimezingatia taratibu zote za kisheria. Tunawahimiza wadhamini kujitokeza kwa kuwa uwekezaji wenu utasaidia vijana wenye vipaji kufikia dash dash dash. Habari nyingine inasema Coastal Union yapitisha panga yaanza na Wilbol Maseke. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Mbeya City yasalia kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2026 2027. Zlatan amchapa kocha wa Misri Hossam Hassan.
Tukutane Mlimani City leo kushuhudia burudani ya kufa mtu. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Haya, napita na ujumbe wake. Pascal anasema hapo kwa teknolojia kurekebisha matatizo ya waamuzi ni uongo, wanatudanganya. Waambie TFF na bodi ya ligi sisi sio watoto. Haya jamani, Pascal anasema mnawadanganya. Jackson Paulo anasema Simba Day ni lini? Simba Day ni lini? Wale wadau wa michezo, Simba Day ni lini? Jackson anauliza hapo. Okay, na ligeukia hapa gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema CAF yaipa kitonga Yanga Sports Club. Nafasi ya Yanga katika viwango vya ubora wa klabu Afrika ni 12. Simba ipo nafasi ya 11. FIFA World Cup, Hispania watacheza na Ubelgiji saa 4 kamili usiku pale SoFi Stadium. England ya haha kumzuia Haaland. Habari inaendelea ukurasa wa 20. England watacheza kombe la dunia robo fainali Julai 12 dhidi ya Norway. Guimares anukia Arsenal FC ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Bado siku 33 Yanga wacheze Yanga versus Simba kipigwe. Ligi Kuu Bara inaanza kuchezwa Agasti 14, 2026 hadi Mei 16, 2027. Oura Simba ngoma ngumu ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani. Okay, Juma Keriko anasema habari za asubuhi. Habari za asubuhi ni njema sana. Nina kina Juma wengi jamani. Juma Nyanzala leo sijakuona. Umeona wajina wako hapo. Msichana wangu Angel Josephat uko wapi? Kwani bado umelala? Oscar Mibulo, ombeni mnyama, siwaoni hapa jamani. Njoni tusemezane. Bado naendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma upande wa michezo na burudani. Kipindi hewani ikiwa ni Amka na Imba Nasi ndani ya Imba Nasi Radio. Naligeukia gazeti la Wamachinga. Hili linasema Man United kupanga uhamisho wa Rashford. Yanga yapitisha majina ya wagombea nafasi za uongozi. Timu za Ulaya zaendelea kutawala kombe la dunia 2026. Kihistoria, timu za Ulaya hazifanyi vizuri katika makombe ya dunia yanayofanyika nje ya bara hilo. Ni mara mbili tu tangu mwaka 930 wameshinda katika mashindano hayo. Uhispania ilishinda kule Afrika Kusini mwaka 2010 na Ujerumani nchini Brazil miaka minne baadaye. Kwa mwaka 2026 kuna timu sita kati ya nne zitakazoshiriki robo fainali zinazotoka Ulaya: Ubelgiji, Uingereza, Ufaransa, Norway, Uhispania na Uswisi, huku Argentina na Morocco zikikamilisha orodha. Orodha hii ndiyo timu nyingi zaidi za Ulaya kufikia robo fainali katika kombe la dunia lililofanyika nje ya Ulaya tangu mwaka 994. Nguvu ya timu za Ulaya, timu kutoka Ulaya zimejijenga wakati kombe la dunia likiendelea, kwani timu 7 kati ya 10 za Ulaya zilicheza michezo yao ya kwanza ya hatua ya makundi huku zikishindwa kushinda. Joto la Amerika Kaskazini lilikuwa gumzo kabla ya mashindano kuanza, huku timu kadhaa ikiwa ni pamoja na Uingereza zikijikita katika maeneo ya joto ili kuzoea kwa ajili ya mechi za ufunguzi. Baada ya Ubelgiji kuanza kwa sare na Misri, kocha Rudi Garcia alisema iwe ni nyuzi joto 10 au 30 tunapaswa kufanya vizuri zaidi, huku kocha wa Uswisi Murat Yakin alizungumzia kiwango kibovu cha timu yake baada ya sare ya 1-1 na Qatar na hakulaumu hali ya hewa, lakini hatimaye timu ya Ulaya ziliingia katika hatua ya makundi na kufikia mwisho wa hatua ya makundi kulikuwa na ushindi mara 17, sare 12 na kupoteza michezo 7 kwa timu za Ulaya dhidi ya timu hizo zilizo zisizo za Ulaya. Timu za Ulaya zinaendelea kutawala kombe la dunia. Ni lini timu za Afrika na sisi tutatawala kombe la dunia? Eti ni lini? Wadau wa michezo, ni lini na sisi tutatawala kombe la dunia timu za Afrika? Okay, na pita na ujumbe wake. Pascal anasema umeona sasa hao mashabiki wa Simba walivyokuwa mbumbumbu, wajinga kabisa, ni kama kondoo tu. Anauliza Simba Day badala aulize viongozi wasajili vizuri, badala ahimize viongozi wasajili vizuri, bado tutawapiga kichwani. Pascal Vitalis, Vitalis long time. Vitalis John anasema Simba Simba ni bala tupu. Asante sana. Angel Josephat anasema nipo mamangu na kusikiliza, asante kwa kipindi. Haya jamani, asante sana msichana wangu mrembo. Naligeukia gazeti la Nipashe upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema Simba Yanga uso kwa uso Agasti 12 ni mechi ya ngao ya jamii kuashiria ufunguzi wa msimu mpya kipute ligi kuu bara. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 23. Hatima ya Sowah Simba Sports Club ya nukia. Klabu ya Simba huenda ikamtoa kwa mkopo Jonathan Sowah katika timu yake ya zamani Medeama ya Ghana. Inaelezwa klabu hiyo ya zamani ya Sowah imeonyesha nia ya kumhitaji nyota huyo wa zamani wa Singida Black Stars. Habari zilizopatikana jijini Dar es Salaam zinaeleza Simba imefikia uamuzi huo baada ya kutokuwa na maelewano na mchezaji huyo kwa muda mrefu, miezi michache tu baada ya kusajiliwa mapema msimu uliomalizika. Mbali na Medeama, klabu kadhaa ndani na nje ya nchi zimeonekana katika huduma yake, lakini Simba iliyomsajili kwa mkataba wa miaka miwili haitaki kumuuza, huku pia ikielezwa haitaki kuvunja naye mkataba licha ya kile kinachodaiwa nyota huyo kuwa mtukutu. Kwa hali ilipofikia hawezi tena kuendelea kuwapo Simba, viongozi hawamwamini. Dash, dash, dash. Habari inaendelea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ehe, jamani, haya Sowah hatima yake ndio hiyo, wanasema hawezi kuendelea kusalia pale Simba. Na upande wa magazeti kwa Ijumaa ya leo hapa nahitimisha na gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari hili linasema wagombea nafasi za uongozi Yanga hawa hapa. Aha, wagombea nafasi ya rais na makamu wa rais waliopitishwa. Kwanza namba moja nafasi ni rais, maamuzi amepitishwa. Namba mbili ni Arafat Alhaji, nafasi ni makamu wa rais, maamuzi yake amepitishwa. Hao ndio ambao wagombea wanaogombea nafasi ya haya. Tuangalie sasa ujumbe wa kamati majina ya waliopitishwa. Kuna Julius John Koi, Said Mohamed Kimji, Freddy Stanley Mahembe, Munir Saidi Seleman, Mshindo Hamza Msola, Isa Ali Mangungu, Mustafa Salum Himba, Alexander Francis Ngai, Gerald John Kihinga, Yanga Everest Makaga, Fahid Ahmed Afif, Rogers Hemedi Gumbo, Saif Hamis Gulumali, Muhamed Ali Mwenda, Mzee Yusuf Mwinyi, Priska Josephine Kishamba. Haya ni majina ya wagombea ujumbe wa kamati ya utendaji Excom waliopitishwa. Haya, sasa ni wagombea nafasi za uongozi Yanga ndio hao hapo.
Man United waandaa mpango wa kumrejesha Rashford kikosini ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Mwanahabari. Na habari nyingine hapa inasema Arsenal yaongeza kasi kumnasa Guimares. Bruno Guimares ameomba kuondoka Newcastle huku Arsenal ikiongeza kasi ya nia yake ya kumsajili kiungo huyo. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil ambaye alijiunga na timu hiyo akitokea Lyon mwaka 2022 amekuwa akifuatiliwa kwa karibu na mabingwa hao wa ligi kuu ya England katika dirisha hili la usajili la majira ya joto. Arsenal ilikuwa ikitathmini uwezekano wa kumsajili Guimares au mchezaji mwenzake wa zamani Sandro Tonali ambaye sasa amejiunga na Tottenham kwa ada ya awali ya pauni milioni 92.5 katika juhudi zao za kuimarisha safu yao ya kiungo. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Na gazeti hili la Mwanahabari ni la mwisho mwisho bwana, ni la mwisho mwisho kwenye magazeti ya leo. Nikukumbushe tu msikilizaji wa Imbanasi Radio kwamba YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions pale, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii, ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa kwenye channel yetu. Yaani hakikisha haupitwi na habari yoyote tunayokusogezea hapa. Haya, nikiligeukia gazeti la Majira hili, gazeti huru la kila siku upande wa michezo na burudani, hili linasema Simba Sports Club Yanga kufungua pazia Agasti 12. Ratiba ya rejesha machungu, sare ya bao 2-2 pale Meja Isamuhyo. Makonda afungua milango Tanzania Paris FC ni habari nyingine iliyopewa uzito hapo ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira kwa Ijumaa ya leo. Pale YouTube kama bado hujapiga kura yako, ni kuombe uweze kupiga kura yako. Swali la leo linasema unadhani nani atakuwa gumzo zaidi pale Agasti 12? Ni Simba, ni Yanga au ni nani ambaye atakuwa gumzo? Piga kura yako hapo na baada ya kipindi nitakusogezea majibu. Haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.